Sio vizuri kuongea kama hujasikia from the horse's mouth. You have to tell me the truth.
Mm.
Ulikuwa urafiki na sister zangu?
Yes.
Kaniambia yeye ni kweli. Tulikuwa urafiki na sister zangu. So, venye alikuwa anaongea nilikuwa nasikia tena kama naweza tenda kitu.
Oh, we.
Lakini nikaambia Mungu wacha ni hold. Na mama yako alikuwa anajua. Uliwachana na huyu, ukachukuana na huyu mkubwa.
Naumiza sana ni kuwa hata mama alijua na alisema ufichwe.
Alijua.
Wewe mwenyewe unajua huyu ni bwana ya sister yako. Na alikuwa na sister yako mwingine tena, wewe pia ulijiingiza kwa hiyo.
Na wewe pia ukaingia kwa hiyo box.
Radio Citizen.
Mhm.
Hata yeye alikuwa ananipigia simu ananiambia najua huwezi kuja nyumbani lakini kuna kitu nataka kuambia.
Kukuambia.
Nikamwambia tutameet pahali hotel.
Mhm.
Sawa, tukameet na yeye akakuja akaniambia kuna kitu nataka, nikamwambia kuna kitu inanisumbuanga mimi.
Mhm. Mhm.
Sasa baba alipass kama hajaniambia huyu kama ni mama yangu.
Ni mama yako.
Juu sasa mimi sioni kama ni mama yangu venye amenifanyia.
Yes.
Nikamwambia unajua kupeleka mtu Lang'ata sio mchezo.
Ni kweli.
Huko ni kama kuua mtu.
Ni kweli jamani.
So sister yangu akaniambia hata yenye nataka kukuambia ndio mbaya kushinda hiyo ya Lang'ata. Cause ni kitu tumekuwa tukificha, tumekuficha wewe. Lakini ilitendeka kitambo ukiwa na mtoto wa kwanza. Sister yangu namba 3 walikuwa urafiki na bwana yangu na akampeleka mpaka high school na mpaka wakapata mtoto na yeye. So sasa ni sister yangu ananiambia.
Na huyu sister yako number 3 ni huyu mwenye anakufuata.
Mwenye ananifuata sasa, lakini mwenye ananiambia ni number 4.
Number 4.
Yeah. So huyu number 3 wamekuwa urafiki na bwana yangu nikiwa na mtoto mmoja. Akamaliza shule akapelekwa form 1 akamaliza mpaka form 4. Akapata mtoto msichana. Sasa ni mkubwa msichana kushinda huyu kijana mwenye narudisha shule form 3. So akaniambia tuliambiwa tusikwambie. Sasa hiyo kitu mimi nimeshindwa kunyamaza tena nikaona wacha nikwambie. Iliniuma Tina.
Na mama alikuwa anajua.
Mama alikuwa anajua ni yeye aliita hao wengine wote akawaambia wasiniambie. Ati sister yangu alikuwa na affairs na mzee wangu.
Na mzee wako.
Sasa nikanyamaza, hiyo kitu ikaniuma, lakini nikaona nikiconcentrate sana nayo itafanya nisifocus.
Itakurudisha nyuma.
Juu kumbuka sasa tena ameleta hii kesi 2016, na sasa najaribu sasa nitabalance aje, hata kichwa karibu iharibike.
Kesi amerudisha kesi ingine 2016.
By the way hapo ningeshikwa na depression.
Jamani.
So akaniambia sasa, huyu bado hajamaliza kuniambia, akaniambia huyo alipata mpaka mtoto venye alienda Ulaya, juu hata yeye alienda outside the country.
Oh, huyu number 3 sasa ndiye alipata mtoto baada ya kuelimishwa high school akapata mtoto na akaenda Ulaya. Yes.
Number 1 huyu mwenye number 2 number 3 ameenda, number 1 wakachukuana tena na bwana yangu.
Number 1 ni dadako mkubwa.
Sasa mkubwa sasa huyu alikuwa mwenye plot nilikuwa nimeuza. Sasa wamechukuana na bwana. Mimi sijui, lakini nyumbani watu wanajua, hata mama anajua.
Wanajua.
Lakini wanaambiwa wasiniambie. Sasa huyu number 4 ameniambia 2015. Hata hii kesi ikirudishwa 2016 bado niko na hiyo uchungu, lakini sitaki kufocus sana nayo. Hapo 2016 venye sasa tumerudi milimani tena kesi ikatupiliwa nje. Na akarudisha 2017 ikatupwa tena na 2018. Those 2 years 2017 na 2018 sikuenda milimani.
Are you serious? Is this a real story?
I'm very serious. This is a real story.
Chineke.
2016 nikasikia this is too much.
2015 ilitupiliwa nje.
Na 2016 ikatupwa nje.
That is 16, 17,
And ni pursue those 4 years.
18 pia bado akarudisha kotini. Na zote zinatupwa nje.
Zinatupwa nje anarudisha, zinatupwa nje anarudisha. Hapo siku understand nini kwa inaendelea kotini. Siku understand, sikuwa understand. So hapo sasa nikajiambia kitu moja. Hapa huyu mama anataka kunikoroga. Sitakubali. Juu sasa nikitupa focus, hawa watoto hawatasoma. Mzee asaidii, yeye hata yeye anakuja kunikoroga.
Hawatasoma.
Hata
Mzee bado alikuwa anarudi, alikuwa anakujanga bado.
bado anakuja sasa, anaishi town, sasa alikuwa anakuja weekend. Penye nilikuwa nakaa Limuru.
Kufanya nini?
Si atakuja ni kwake. So hata akikuja mko na vita, mnakumbuka 2015. Sasa nimejiambia hii ni maisha yangu peke yangu. Sasa wacha ni focus na watoto.
Yes.
So nikasema sitaangalia anybody.
So the thing I'm going to do, I'll focus on these children.
Mhm.
Lazima wasome.
Yes. Mhm.
Eh? Sasa nikafocus chakula na shule na nguo.
Mhm. Mhm.
Hakuna kitu ingine nilikuwa nataka, hata hakuna development nilikuwa nataka.
Yes.
Nilikuwa sasa na push watoto lazima msome.
Mhm. Yes.
Na najiambia huyu mtoto mdogo akimaliza class 8 sitakaa hapo tena. Nilikuwa najiambia hivyo.
Mhm.
So 2016 niliuliza mzee, nikamwambia, bado anakuja akiwa mlevi, nikamwambia nimesikia ulikuwa urafiki na sister zangu, so aka assume.
Mhm. Mhm.
Na mimi nikaona nikiconcentrate na hii na bado sasa wananikoroga, sitaweza kufocus na watoto.
Kufocus. Yes.
Hapo tena nilirudi nikaleta ng'ombe kwangu tena, nikarudisha ng'ombe sasa, nikaona wacha nirudishe ng'ombe juu I had that zero grazing nilikuwa nimejenga, so nikaona wacha nirudishe ng'ombe, itaweza nipatia tu pesa ya maziwa, sasa sitarudisha kuku.
Yes, yes. Mhm.
Kwa sasa nimejipea by 2019 I'm not going to stay there.
Mhm. There anymore, yeah.
Yeah, ni sasa nisukume watoto wamalize.
Usome. Mhm.
Si huyu kijana akaenda akamaliza, huyu akamaliza college, huyu mwingine ameenda form 4.
Wow.
Huyu mwingine sasa ameenda form 1.
Mhm.
Sasa wakuja sasa wote wanakuja wakitoka shule.
Wakitoka shule.
2019 bado kesi sasa inaenda, lakini mi siendi, sasa concentrate.
Kesi inaendeleanga tu lakini we
Nasikia ikatupwa 2017 naleta barua lakini siendi.
Mhm.
Nikasema, nikaambia Mungu sitawahi enda, this fight you have to fight for me. I'm not going to sitaenda tena.
yes.
Huyu mama amenifika hapa. So sasa mimi na concentrate na watoto. Mzee sasa nimemuuliza akasema sasa hataki kuongea juu kumbuke anakuja akiwa mlevi.
Mhm.
2019 si imefika. Kijana amemaliza form 4, ameitwa uni, nimekosa pesa ya kumpeleka.
Yes.
Ukumbuke ule mzee alisema na akaambia huyo kijana penye barua ilikuja, akamwambia hata yeye alifika form 4.
Hao ni wako, yeye hakuja na mtoto.
Akajisaidia.
Hiyo course yenye amesomea akajisaidia. Kwa hivyo hata kijana aende ajisaidie. Huyu ni namba 2 sasa.
Ajisaidie. Namba 2 sasa ndiye anaambiwa.
Na mimi nikaambia mtoto, the God I serve is so great.
Oh yes.
Na hakuna kitu ana.
Kweli.
Hawezi anza kazi yenye hatamaliza.
Amen.
Lazima atanipatia pesa uende shule.
Mhm.
Nakwambia Tina, hapo Mungu akakuja. Nilikuwa na block na natafuta hata kama watu, hata kama niko na ng'ombe nilikuwa nafanya kazi zingine hustle.
Mhm.
So nikapata mtu anataka plot.
Mhm.
Sasa nikatafuta mtu anauza.
Mhm.
Sasa hapo nikalipa pesa kidogo.
Mhm.
Nililipa sasa.
Oh, ulikuwa sasa broker sasa.
Yeah, sasa nimetafuta kazi yenye lazima hao watoto wasome. Nasikia sasa huyu amemaliza form 4, sina pesa.
Mhm.
Huyu mwingine number 3 ameenda form 1.
Yes.
Sasa hapo tena nimekopa pesa kwa Kenya Women. Sianguki.
Yes, unapambana tu.
Napambana na hizi ng'ombe zinaendelea tu.
Mhm.
Sasa huyu ameingia class, ameenda form 1.
Mhm.
Sasa nikamwambia huyu wa form 4, ngojea tu tuone kama nitapata pesa. Ndio hapo Mungu akaleta hiyo mambo ya kuuza plot.
Mhm.
Nika broke, nikapata pesa. Si kulala. Niambie huyo kijana lazima twende shule sasa.
Toka twende shule.
Lakini hakuenda university, alienda KIST.
Mhm. Yes.
Kiambu.
Mhm.
Kiambu Institute. Hapo ndio ako third year.
Yes. Mhm.
So tukaenda shule akaingia hapo. Zile pesa zote nilipata nikazipeleka huko.
Ukatupa huko.
Nikamwambia kijana, you have to learn. Na nataka usome, usome mpaka yangu yenye si kusoma. You have to go to school. Sasa ukumbuke sasa niko na ule amemaliza college atafuta kibarua.
Mhm.
Huyu nimemuingiza college. Huyu mwingine ameenda form 1.
Mhm.
2019 last born ameingia class 8. That was the happiest moment of my life.
I can imagine.
So nikaambia Mungu, hapo sasa ng'ombe zilikuwa na mimba.
Mhm.
Nilikuwa nafikiria niziuze hiyo mwaka yote nisifanye kazi.
Mhm.
Unfortunately, zikakuwa wagonjwa na zilikuwa na mimba. Zikagonjeka, zikakufa.
Oh, jamani.
Nikafunga ile zero grazing sasa.
Mhm.
2019 sikufanya kazi. Do you know what I did? I was fasting and praying and telling God, lazima unitoe hapa, lazima unipee jina mpya. Ukumbuke sasa hapo nakaa, kila mtu ananiona mimi ni criminal.
Mfungwa.
Hakuna mtu anataka kuassociate na wewe.
Mhm.
So uko like hakuna mtu anataka kudo anything with you. Kumbuka ni mamangu alinipeleka jela.
Yes.
So utaambia hao neighbors na marafiki hata church.
Na mama yako kwa yes.
Cause hata saa hiyo church na haikutaki, we ni criminal.
Unamwambia nina yes.
Hakuna mtu anakutaka. Mimi nikajikaza, sitaki kujua. Sasa ng'ombe zimekufa, nikaambia Mungu nitafanya hii kazi ni hustle huko nje. Sasa I'm done with the cows, lakini nataka unifanyie kitu kimoja.
Mm.
Unipatie jina mpya before I move out of this place. Unipatie jina mpya. Ile ya kuambiwa mimi ni criminal, utanipatia jina mpya na huyu kijana wangu wa mwisho ako class 8. I want him to have over 400 marks. And you know what? God is a faithful God.
Oh yes.
Alipata 4.
Mm.
So I had to hold. Hakuna kitu sasa ingekuwa inaendelea.
Mm.
2021 sasa nimekaa 2020 imeisha, 2021 si watoto wamerudi shule. Bado ile kitu inanisumbua. Nikajua sasa 2021 watoto wamerudi shule.
Mm.
Nikatafuta kwenye mzee alikuwa anafanya kazi.
Mm.
Sasa nikaenda nikampata, kwa sababu sio vizuri kuongea kama hujasikia from the horse's mouth.
Kweli.
So I just wanted to confirm.
Mm.
Nikaenda nikamtafuta, nikampata sasa kwenye alikuwa anafanya kazi. Nikamwambia nataka uniambie ukweli. Because mimi nilitoka kwako na sitawahi rudi. You have to tell me the truth.
Mm.
Ulikuwa urafiki na sister zangu?
Yes.
Akaniangalia, nikamwambia you have nothing to lose, kwa sababu hata ukikataa kuniambia mi najua, lakini I just want to hear from you.
From you, yes.
Just tell me the truth. Juu sitawahi rudi kwako.
Mm.
Eh? Niambie tu ukweli. Kaniambia yeye ni kweli. Tulikuwa urafiki na sister zako. Hey, nikamuuliza, ukakuwa urafiki na sister zangu na mimi ni bibi yako? How?
Tena wawili.
Wawili. Nikamuuliza, unaweza ni explainia? Nikamwambia you have to. Unfortunately tulikuwa kwa hoteli, so venye alikuwa anaongea nilikuwa nasikia tena kama naweza tenda kitu, lakini nikaambia Mungu wacha ni hold.
Oh, we.
Akaniambia tulikuwa urafiki na huyu sister yako na mama yako alikuwa anajua, na hata saa zile sister yako alikuwa anataka kuenda Ulaya aliniitisha makaratasi. Sasa aliintroduce sister yangu huyu mwanaume kwa bwana yake huyu wa kumpeleka outside the country as my husband, not as her lover.
Halava.
But alikuwa na intend aende mpaka na huyu mwanaume.
Mm. Alikuwa pia anataka kuvukisha huyu mume wako pia.
Anataka alikuwa sasa aende na mtoto na huyu bwana yake mwenye amemuoa, lakini ukumbuke alikuwa anamwambia ni bwana yangu.
Ni bwana wako.
So huyu mwanaume my ex akaniambia mpaka nilitishwa makaratasi na nikampelekea na waka proceed. Sasa hakuniambia venye ilienda, unfortunately hakuenda.
Mm. Hakuweza kwenda.
So sister yangu akaenda na mtoto na huyu amemuoa akaenda.
Mm. Yes.
Alikaa like 10 years hajawahi kuja Kenya. So alienda mpaka akachange huyo mtoto hajui Kiswahili, sasa ameelewa Kizungu huko Ulaya. Nikamuuliza, sasa huyu uliwachana na huyu ukachukuana na huyu mkubwa? Nikamuuliza kwani nini ilikuwa inaendelea?
Yes.
Akacheka like it's not a big deal. Nikamwambia this is a very big deal. Unajua kama mi ningejua singekaa na wewe. Akaniambia tulikuwa tu urafiki. Tena nilisikia uchungu.
I can imagine.
Nilisikia uchungu, nikaambia Mungu just give me peace. Kwa sababu hata huyu mwanaume love iliisha. So hata kama nimesikia uchungu ni kwa sababu nimejua the truth, lakini kama ningejua mbeleni nisingekaa kwa hiyo ndoa.
Mm.
Kwa sasa ni aje sister zako wawili wako na bwana yako. Na kumbuke sasa hiyo nilikuwa na mtoto mmoja.
Na ukaja mpaka ukazaa wanne wote.
Sasa nimezaa watatu nyuma. Huyu msichana ni mkubwa kushinda second born yangu.
Alafu kile ambacho kinaumiza sana ni kuwa hata mama alijua na alisema ufichwe.
Alijua.
Ndio pia tena kitu inanishangaza tena pia hawa masista walikuwa vichwa maembe aje.
Alijua.
Wewe mwenyewe unajua huyu ni bwana ya sister yako. Na alikuwa na sister yako mwingine tena wewe pia unajiingiza kwa hiyo.
Na wewe pia ukaingia kwa hiyo box.
Unapata bwana yani ako na watoto kama ngapi kwa familia moja?
Na sasa hata chenye ilikuwa inanifanya nisikie vibaya sana, sister yangu si ati huyu sasa wa kwanza alikuwa anakaa Westland.
Mm. Mm. Mm.
So you can imagine kukaa Westland ni mtu ako na pesa, unashindwa nini alikuwa anataka.
Ni nini alikuwa amekosa?
Na ako na bwana usisahau. So bwana saa zile ako outside the country
Anapambana na mke mume wako.
anakaa na huyu.
Mume wa UN.
So kwa kweli walikuwa na nia ya kukumaliza.
Kuanzia kwa mama,
Uliwahi kufikiria hivyo?
From the word go.
kuanzia kwa mama Tina.
But sasa sikuwa najua. Sasa hii mambo ya jela ndio imefungua waone kaburi, nikuliwe na shida, waone kaburi, nikufe kwa sababu ya shida, lakini nisiuze plot. Nililia nikaambia Mungu sitawahi kurudi kwa hiyo boma. So nilikaa 7 years kama sijawahi rudi kwa hiyo boma.
Na uliporudi?
Hapo ndio kizungumkuti. So mama aliitana last year mwezi wa 4. Akaitana akasema nataka mkuje tuongee kwa sababu nataka kujua kwa nini hamuongeleshanangi.
Eh?
Yeah, he called.
Yes.
Na that time 7 years nilikuwa naendelea tu, hata kama nasikia vibaya huwezi beba mambo.
Yes, huwezi beba mambo.
Itakusumbua, hauta focus.
Yes.
So nilikuwa naambia watoto akiitana nitaenda because there's a chance ya kuforgive na nitataka kujua ukweli.
Umalize tu mambo. Kweli.
So tukaenda kuenda nyumbani, hatukuongea issue yangu, kulikuja issue ingine. Nikakuwa kali sana, ilikuwa about my brother. Unfortunately tukasema tutaenda meeting nyingine. Sasa ni mwezi wa 4. Tukalalisha tutaenda meeting nyingine ndio tuongee tumalize. Hatukuenda meeting, tulienda mwezi wa 6 mazishi ya brother yangu. Sasa amepass. Sasa siku hiyo ya mazishi ndio niliuliza mama, nikajua sioni kama nitarudi. Unajua kuna kitu nakwambianga hutawahi rudi hapa tena.
Hutawahi rudi hapa tena.
Kwa sababu hata si kama wanadhamini unaweza ongea hii issue yako.
Ulimuuliza nini?
So nikamwambia sasa saa hiyo ya morning, nikamwambia kuna kitu nataka uniambie.
Uniambie.
Ati sister yangu fulani walikuwa urafiki na bwana yangu. Mama akajifanya asikii.
Akaanza kulia ama?
Hapana, saa hiyo hakulia. Akaangalia kwingine. Nikamuuliza tena. Akajifanya, nikamshautia tena. Nikamshautia nikamwambia unajifanya usikii? Sina kuuliza. Akanyamaza. Nikamwambia na huyo mwingine. Na wewe ulikuwa unajua. Na akaniambia, he, kwani walikuwa urafiki wote? Like she is not surprised.
What?
Kwa sababu sasa ilikuwa mazishi, sasa tulifikisha tu hapo hatukuongea. Sasa tumezika brother yangu. Siku sasa kutoka siku hiyo sijawahi enda nyumbani tena. No.
Nini huwa kinapitia kwako ukimfikiria mamako?
Hata nilikuwa nashindwa kuongea hiyo mambo kitambo.
Yes.
Hata saa zile niliconfront mwanaume, nilishindwa, hata sikuwa najua nitaongea na nani. You know your mother is the best person in your life.
Imagine that.
Hapo ndio unaenda kulilia.
Hapo ndio
Sasa ni yeye ameingilia hii mambo yote, amenisaliti.
Amekusaliti, Amekufanya umesafa.
Utaenda kuongea kwa nani?
Ndiye amekuwa prosecutor wako namba 1.
Utaenda kuongea kwa nani?
Radio Citizen.
Radio number one.